Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Jina langu ni Dr. Dafrosa Lyimo, ni meneja wa mpango wa taifa wa chanjo Tanzania, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Jamii na Jinsia, Wazee na Watoto. Na hapa namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Afya. Ukiwa ni mkakati ambao unaendeleza malengo yaliyowekwa na East Africa kujengea uwezo nchi zetu ili tuweze kuwa na viwanda vya kutengeneza vifaa vyetu wenyewe ikihusisha madawa, chanjo na vifaa vingine. Tulivyokutana hapa tumelenga kwamba tunao wataalamu na tunao walioweza kutengeneza chanjo wako hapa kutueleza mikakati ambao waliitumia nao kuwezesha kuanzisha viwanda vya chanjo nchini kwao. Na tunataka tuchukue hiyo technology ili na sisi katika nchi zetu za East Africa tuweze kuwa na viwanda. Kuwa na viwanda hivyo kutasaidia kupunguza gharama za uendeshaji na kuweza kuwafikia watoto wengi zaidi kwa chanjo. Kwa Tanzania, Wizara ya Afya ilizindua mkakati ule wa kuwakutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya utengenezaji wa dawa, kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba tunabidi sasa tuwekeze katika utengenezaji dawa hapa nchini ili kupunguza fedha nyingi zinazopelekwa nje ya nchi kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Kwa kuinvest kwenye kutengeneza chanjo, tutapunguza pia gharama na fedha nyingi zinazopelekwa nje kwa ajili ya ununuzi wa chanjo. Na kama nilivyoeleza mwanzo, chanjo ni ghali kuliko vitu vingine, lakini matokeo yake ni ya nafuu zaidi. Tunasema ukimchanja mtoto mmoja kwa $1 una save $18 katika matumizi ya tiba. Kwa hiyo tunataka hii investment ibaki hapa nchini kwetu, na ikibaki katika Jumuiya ya Afrika Mashariki itatusaidia kwa sababu tumeshaona mwingiliano na uwekezaji katika East Africa ni wa rahisi zaidi kuliko kuwekeza nje ya nchi.
Ya vianda ya medicine ya vaccine. Lakini sasa hii ndiyo sawa. Tuna watu wengi, mnazaa watoto wengi. Kwa Tanzania kama mnazaa milioni 2 kila mwaka. Kwa Rwanda wanazaa milioni 1. Kwa Uganda milioni 1.5. Kwa hivyo ile maneno ya kutaka hii medicine iko mingi. Sasa iko na upenzi. Tunataka kusema kwa hawa wanatoka Germany wameisha wana pesa na uisha fanya hii technology ya kufanya madawa.
Jina langu ni Lilian Awinja, ni mkurugenzi mtendaji katika Baraza la Biashara Afrika Mashariki. Tuko hapa Arusha karibu na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Madawa ya chanjo ambayo tunahitaji sisi kama wana Afrika Mashariki kwa ajili ya kuzuia magonjwa katika wananchi wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana, na hapa katika kikao hiki kuna wawekezaji kutoka Ujerumani na kuna wadau kutoka Afrika Mashariki ambao wamekuja kuelezana au kuzungumzia jambo hili, kuangalia ni vipi tunaweza tukaboresha utengenezaji wa chanjo Afrika Mashariki, tukawekeza zaidi katika sekta hii ili tuweze kutengeneza chanjo zetu sisi wenyewe na tuweze kuuza katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Kutokana na takwimu tunaona kwamba Afrika nzima ina watu wengi sana, tuna population ya juu na tunahitaji chanjo